Kujiri na atakao kwenda kujiri kule.
Wakati joto la mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga katika fainali ya michuano ya Azam Sports Federation likiwa limepanda na kufikia nyuzi joto takriban 99, unaweza ukasema mechi ambayo itakuwa inapigwa hapo kesho katika dimba la Lake Tanganyika mjini Kigoma. Maandalizi ya mchezo huo yameripotiwa kukamilika kwa asilimia 99. Akizungumza hii leo mara baada ya kufanya ukaguzi kwenye dimba hilo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amesema kila kitu kipo sawa, pichi iko vizuri na kinachosubiriwa ni kesho tu, na wao kama mkoa wanajisikia faraja kubwa fainali hii ya aina yake kupigwa kunako dimba hili.
Labda nipende kuwakaribisha ndani ya uwanja wa mpira wa Lake Tanganyika uliopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, patakapofanyika fainali za kombe la FA kwa mwaka 2020-21, ambapo timu za Simba na Yanga zitakuwa ndo zinacheza kwenye fainali hiyo. Tangu tupokee taarifa ya kuteuliwa kwetu kuwa kituo cha kufanyia fainali hizi, tumeendelea na maandalizi ambayo sasa tunafikia mwisho. Kama mnavyoona, tumejitahidi sana mahali ambapo wachezaji watachezea kwa maana ya pichi. Lakini hatua ya pili iliyofanywa pia katika maandalizi haya ilikuwa ni kutengeneza uzio wa kuzuia shabiki wasiingie uwanjani, kwa sababu hiyo pia ni mojawapo kati ya masharti ya uwanja kufaa kwa ajili ya mashindano makubwa kama haya.
Wakati hali ikiwa hivyo katika maandalizi ya mchezo huo ambao unataraji kuchezwa majira ya saa 10 alasiri kwa saa za hapa nyumbani, mji wa Kigoma umeendelea kuzizima na kupokea ugeni mkubwa, ambapo mashabiki mbalimbali kutoka nje ya Kigoma, nikizungumzia mikoa ya jirani na wale ambao wamesafiri kutoka jijini Dar es Salaam, kila upande umekuwa ukijinadi kwamba wao wako fiti na kesho lazima waondoke na ushindi. Tutakuja kuwasikia hawa mashabiki wenyewe wakiunguruma kuelekea hiyo kesho, lakini mapema hii leo kocha wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ddier Gomes akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari amesema ni mechi muhimu sana hiyo kesho, na wao wanahitaji kuwapa raha mashabiki huku wakitaraji kuhitimisha msimu wa 2020-2021 kwa heshima pale ambapo watalitetea taji hili mbele ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Yanga Afrika.
I don't want to talk about tactical matters. Firstly, we have won our fourth championship consecutively. It is very important for Simba to keep this trophy, but also now we want to end this season very well. We want to make our fan, our club very, very proud, very happy. It is why for tomorrow we are very, very motivated to keep also this cup. Is very important. Huh? It could be the second time consecutively, and it is our target. Really, we want to finish this season very well. It was a very good season for the player, for the club. And now tomorrow, it is one second trophy will be very, very nice to thank everybody in Simba.
Wakati Gomes akisema hivyo, nahodha wa timu hiyo, nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala, beki tishio kabisa kwa upande wa pembeni, yeye anasema kazi iliyobaki ni kwenda kuwapa raha mashabiki wao, na presha ya mchezo huu hawana kabisa, labda ni ipo tu kwa mashabiki, lakini wao kama wachezaji wako tayari kuhakikisha wanavuja jasho na damu ili kuwapa ushindi mashabiki wao hiyo kesho.
Tunashukuru uongozi wetu kwa kuweza kutufikisha hapa salama katika mji wa Kigoma. Nafikiri maandalizi yameendelea vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho. Kwetu sisi wachezaji hauna pressure kabisa. Nafikiri pressure kubwa ipo kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na naamini maelekezo ambayo tumeyafuata kwa walimu wetu na viongozi wetu jinsi ambavyo wametuandaa, nafikiri tutaenda kufanya mchezo mzuri na tutaondoka na pointi tatu ambazo tutatufanya tunyanyue kombe. Taswira ambayo inaleta kesho, tuna jukumu kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na wanachama wa Simba, kwa sababu Ukiangalia games zilizopita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kesho tuna jukumu kubwa sana na naamini kufanya vizuri kesho ndio kutaleta tafsira ya ukubwa wa Simba. Unapozungumzia swala la dabi, nafikiri zinakutana timu ambazo zinakuwa zinajuana. Kwa hiyo kuna aina yake ya uchezaji na kuna aina yake ya spirit katika kuelekea katika hiyo game. Kwa hiyo sisi kama wachezaji nafikiri kama nilivyosema awali kwamba viongozi wamemaliza kazi yao, makocha wamemaliza kazi yao. Sisi kama wachezaji na jukumu ni moja tu la kuhakikisha kwamba kesho tunaondoka na matokeo mazuri ya ushindi.
Wakati Simba wao wakifanya mkutano na waandishi wa habari, Young Africans leo wameingia mitini, ambapo hadi muda ambao walitakiwa waweze kufika na kuweza kufanya mkutano huo na waandishi wa habari hakuna kocha ama mchezaji wa Young Africa ambaye ameonekana, zaidi akionekana kocha wa makipa Razak Siwa, ambaye hata hivyo aligoma katu katu kuzungumza chochote kuelekea katika mechi hiyo, akidai kwamba hilo sio jukumu lake, ni jukumu la kocha Mohamed Nabi. Mahakama ya michezo ikaangalia upande wa pili wa mashabiki na kuweza kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa timu hizi mbili.
Wao wenyewe wanajua kazi tulishamaliza. Huwa tuongei maneno mengi, sawa? Huwa tuongei maneno mengi. Salamu zilishafika. Ndio maana unaona leo huko wako wanaburuzana wenyewe tu. Ni migogoro tu. Leo wako wanafukuzana huko, leo wanapigana vijembe. Sisi tulishamaliza kila kitu. Wao wasubiri tu jambo letu, tulishamaliza. Watakalia tu historia. Kipindi cha pili tulipiga mpira, lakini tunamaliza tu kipindi cha kwanza. Sasa tunamaliza cha kwanza, cha pili tunamalizia. Kwa hiyo wasubiri tu, tulishamaliza kazi mzee. Zoni walituambia 8. Mechi iliyopita ya debi iliyopita walituambia 8. Kwa hiyo wao ni kawaida ya kutengeneza matokeo. Wanatengeneza tu nje ya uwanja. Sisi tunatengeneza nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo wakae tu nje ya uwanja na matokeo yao uwanjani, sisi tunawapelekea matokeo. Tuonesha uwanjani. Wala sio na hofu. Mashabiki wa Yanga hapa nawaambia watembee tu wakiwa wanajiamini kwamba si ndio Yanga wenyewe, ndio baba lao. Na wao wanajua kama si ndio baba lao, wazee wa kazi. Yaani wala wasiogope kabisa, kazi ilishaisha mzee.
Mpili alifanya yake Dar es Salaam, huku mmempokea ama mmemwacha endelee na shughuli yake?
Mzee Mpili yule ni wa Dar es Salaam. Hapa kuna kina Mzee Mpili kibao, wao wenyewe wanajua. Yaani wanazaliwa hapa hapa. Wakina Mzee Mpili wanazaliwa hapa hapa Kigoma. Kwa hiyo hata asiwe na hofu yani.
Shughuli imeisha.
Ishaisha hiyo mzee.
Hayo ni kati ya yale ambayo yanazungumzwa mengi sana na mashabiki wa timu hizi mbili, tambo zikitawala kila kona ya mji wa Kigoma. Kila mtu analizungumza lake, kila mtu anazungumza lake. Yaliyobaki ni macho tuna masikio yetu kuangalia ni nani ambaye ataibuka na ushindi katika fainali hii ya aina yake, ambayo Simba kama atafanikiwa basi kulitwaa taji hili watakuwa wanalinyakua kwa mara ya pili mfululizo. Kutoka mkoani Kigoma.